Tukizidi kuangazia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine, itakumbukwa mwaka 2022 mabomba ambayo yanasafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ujerumani pamoja na nchi nyingine za Ulaya yalilipuliwa katika bahari ya Baltiki baada ya kuanza kwa mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine. Kulikuwa na taarifa nyingi za ni nani aliyehusika na shambulio hilo la kulipua mabomba hayo. Lakini leo hii ni mwaka 2024 ambapo jarida la Wall Street Journal katika uchunguzi wake umebaini kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliidhinisha mpango wa Ukraine wa kuhujumu mabomba hayo ya Nord Stream 1 pamoja na Nord Stream 2 kabla ya kujaribu kusitisha operesheni hiyo chini ya shinikizo la Marekani, lakini ilikuwa ni kwa kuchelewa kufanya hivyo. Hiyo ikiwa imeripotiwa na jarida la Wall Street Journal likiwataja watu wanaodaiwa kuhusika katika njama hiyo. Miundombinu hiyo ya nishati iliyojengwa kupeleka gesi ya Urusi kwenda nchi ya Ujerumani pamoja na nchi nyingine za Ulaya ilipasuliwa na mlipuko chini ya bahari ya Baltic mnamo mwaka 2022. Mapema mwaka uliofuata, mwandishi wa habari aliyeshinda tuzo ya Pulitzer aliyejulikana kwa jina la Seymour Hersh aliripoti kwamba vilipuzi vilitegwa kwenye mabomba ya Nord Stream na wapiga mbizi wa jeshi la wanamaji la Marekani chini ya kifuniko cha zoezi la NATO na kulipuka kwa amri ya rais wa Marekani Joe Biden. Maafisa wakuu mjini Moscow akiwemo rais wa Urusi Vladimir Putin aliinyoshea kidole Washington akisema kwamba imesimama kupata faida kubwa kutokana na kuvurugika kwa usambazaji wa gesi ya Urusi kwenda kwa Umoja wa Ulaya. Katika makala yake ya siku ya Jumatano wiki hii, jarida la Wall Street Journal lilionyesha toleo jingine la matukio kulingana na ambayo mabomu yalilengwa na wa Ukraine. Sasa kulingana na vyanzo vya jarida hilo la Wall Street Journal, wazo la kupindua la kulipua Nord Stream 1 na Nord Stream 2 lilibuniwa na maafisa wachache waandamizi wa jeshi la Ukraine na wafanyabiashara walipokuwa wakikusanyika kwa vinywaji mnamo Mei mwaka 2022, ikiwa ni miezi michache baada ya kuzuka kwa mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Wapangaji hao waliamini kuwa itapunguza mapato ya nishati ya Urusi na kuifanya Umoja wa Ulaya isitegemee gesi kutoka Moscow. Kulingana na ripoti hiyo, operesheni ya Ukraine ilihusisha boti ndogo iliyokodishwa iitwayo Andromeda ikiwa na wafanyakazi 6 wakiwemo wapiga mbizi waliofunzwa, na operesheni hiyo iligharimu takribani dola 300,000. Hapo awali, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliidhinisha shambulio hilo kwenye mabomba hayo ya Nord Stream 1 na Nord Stream 2, lakini baadaye wakati shirika la ujasusi la Marekani la CIA lilipofahamu kuhusu mpango huo, lilimtaka kiongozi huyo wa Ukraine kubatilisha, na rais huyo wa Ukraine aliamuru operesheni hiyo isitishwe. Hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa afisa wa Ukraine ambaye alidai kuhusika na hujuma hiyo pamoja na watu wengine watatu, walisema kwenye taarifa hiyo kwenye jarida la Wall Street Journal. Baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuamuru operesheni hiyo isitishwe kutokana na agizo kutoka kwa shirika la ujasusi la Marekani, kamanda mkuu wa Ukraine wa wakati huo Valery Zaluzhny alipuuzilia mbali ombi hilo la rais Zelensky na kuendelea na shambulio hilo, vyanzo hivyo vilidai. Kamanda huyu wa Ukraine ambaye sasa ni balozi wa Ukraine nchini Uingereza alipotafutwa na jarida hili la Wall Street Journal alikanusha ripoti hiyo akiita madai hayo ya kuhusika kwake au Kiev katika uharibifu wa Nord Stream kuwa ni ya uchochezi tu. Jarida hilo la Wall Street Journal lilisema kuwa akaunti hiyo pamoja na vyanzo vyake vinathibitisha kwa kiasi na matokeo ya uchunguzi wa polisi wa Ujerumani kuhusu milipuko ya Nord Stream 1 pamoja na Nord Stream 2. Uchunguzi huu unaweza kuzorotesha uhusiano kati ya Kiev pamoja na Berlin ambayo imekuwa muungaji mkono mkuu wa Ukraine katika Umoja wa Ulaya, huku kukiwa na mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, jarida hilo la Wall Street Journal lilionya. Tutazidi kukufahamisha zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali.